Mungu.
Amen.
Amen. Karibu sana mheshimiwa.
Amen. Kumbuka na Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao hawanifahamu, naitwa Shadrack Tadeo Nyamizi. Nimeokoka na mpenda Yesu na nimejiandaa kwenda mbinguni. Mimi nimeoa mke mmoja Mtanzania, mrefu mweupe. Tumefunga ndoa mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 19. Ilipofika mwezi wa 12 mwaka jana, Mungu akatubariki akapata ujauzito tarehe 23. Tukamshukuru Mungu, lakini mwezi wa kwanza wa ujauzito palikuwa na vita. Kwa hiyo Mungu akaendelea kutusaidia. Wakati tunatafuta taratibu za madaktari, tulikuwa tukifanya vipimo, mimba inaonekana inatishia, inataka kutoka.
Aha.
Ana ujauzito lakini anapata period ya wamama.
Aha.
Ule mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu anapata period.
Anapata period.
Wakasema nifanye namna ya kumfanyia ile bed resting ili aweze kukaa bila kufanya shughuli, asubirie kujifungua.
Sikia mambo haya. Aha.
Sasa kwa sababu ni gharama kidogo sikufanikiwa. Nikasema nitabidi nitafute tena msaada wa Mungu. Kwa kipindi hicho nilikuwa naendelea kuwa namshirikisha Bishop hali ya mke wangu inavyoendelea.
Ni kweli.
Nafikiri mwezi wangu wa tatu na wa nne ndio ulikuwa wa mwisho kuja kuabudu hapa.
Ni kweli.
Wakati tunashughulikia hilo jambo, Bishop alikuwa anaendelea kutuombea.
Ni kweli.
Nafika mwezi wa tano na wa sita tunafanya ultrasound, mtoto anaonekana ni mmoja.
Mtoto anaonekana, sikia, eh?
Mwezi wa ni mmoja. Mwezi wa sita tarehe 15 nilisafiri nikaelekea Morogoro. Nikiwa nipo kule siku ya Jumatatu nikapigiwa simu kwamba hali ya mke imebadilika.
Aha.
Nikasema hebu naomba mumsaidie, mumpeleke zahanati akaangaliwe tatizo ni nini. Chanzo ilikuwa ni jino. Amefikishwa pale zahanati wakasema jino lake lina shida, lakini kwa sababu ni mjamzito hatuwezi kulitoa, inabidi tumwache tumpatie tu dawa za kutuliza maumivu. Basi mimi nikasafiri kutoka kule, huduma waliompatia pale nikamsaidia kwa kiasi, maumivu yakawa yanapungua pungua, lakini kwa sababu changamoto zilikuwa ni kama zinatembea kwenye ulimwengu wa kiroho zinatafuta uharibifu, akawa anavimba miguu, ni mwembamba kiasi, lakini alivimba miguu ikawa inaumuka sana.
Ndio.
Wakamfanyia kipimo cha damu, mimba ina miezi 7 kasoro, lakini akaonekana ana damu 5.6.
Ah, sikia, sikia mambo.
Akasema sasa huyu inabidi aongezwe nini? Damu.
Mhm.
Wakatufanyia maandalizi pale Kinyerezi, tukasafirishwa mpaka hospitali ya Amana. Tukafika pale wakatupokea, vipimo vikafanyika, damu ikaonekana iko hivyo, wakamwongeza damu. Chupa ya kwanza bado haikutosha, chupa ya pili bado haikutosha, chupa ya tatu bado haikutosha. Tarehe 28 mwezi wa 7 nimeagana naye pale Amana, tulikaa wiki 3 kwa ajili ya huduma hiyo ya kuongezwa damu.
Aha.
Kipimo cha ultrasound cha pale na chenyewe kilikuwa kinaonekana mtoto mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo tarehe 28 ilikuwa siku ya Jumapili, naachana naye kama mida ya saa 1 pale Amana, naagana naye narudi nyumbani. Yuko vizuri, afya yake sio mbaya, inaleta matumaini kwamba wanaweza wakamruhusu Jumatatu au Jumanne.
Aha.
Nikiwa nyumbani usiku saa 6 naona simu inapigwa ya nesi ambaye alikuwa yuko zamu Amana. Unaitwa hapa Amana, mke wako hali imebadilika, amepata uchungu wa ghafla, na kwa sababu mimba inaonekana bado, alafu changamoto yake ya damu, hapa hatutaweza kumsaidia kwa inavyotakiwa.
Aha. Aha. Ndio.
Tunaomba mweje mjiandae mwende wapi? Muhimbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikatoka nyumbani usiku, akasema jiandae uje na vifaa ambavyo vilitakiwa kuandaliwa, utaondoka naye. Nimefika Muhimbili kama saa 9 usiku, wakatuandalia pale, wakatupatia ambulance, tukaenda Muhimbili. Muhimbili tunafika tarehe 29 alfajiri, siku ya Jumatatu. Uchungu wake umechemka, lakini njia ni ndogo. Pale Muhimbili wakampokea vizuri emergency, wakaandika vipimo tena, nikarudia, nikaenda nikalipia. Wakati wanampima ultrasound ya pale ikasema mtoto ni mmoja, lakini mbona tumbo ni kubwa na miguu inavimba? Daktari mmoja akasema mimi na wasiwasi, kwa sababu haya mambo wakati mwingine kiroho yanaweza yakawa na mabadiliko tofauti.
Eh. Aha.
Akasema yawezekana mtoto sio mmoja, kwa sababu njia ni ndogo, inabidi akafanyiwe nini?
Paswa.
Operation.
Wakaleta ile fomu kama mme niweze kusaini. Pale ndo kichwa kilishtuka kidogo, operation tena. Nikasema, Mungu, kwa huduma nimeyofanya miaka yote, naomba basi ikumbuke hata huduma moja itupiganie hapa.
Ndio.
Nikampigia simu Bishop wakati tuko pale, nikamwambia kuna namna imeonekana anataka kufanyiwa nini?
Operation.
Operation.
Ndio.
Nakumbuka tu neno moja alisema, akasema Jehova ambaye tunamtumikia atatuma nini?
Ehe.
Malaika. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya dakika zile kama saa 4 asubuhi, daktari akasema naomba mumpeleke leba, wa mwisho kutoa maamuzi kati ya wale madaktari.
Aha.
Akasema mpelekeni leba, akichukua zaidi ya masaa 6 option yake itarudi kule kwenye nini? Operation. Basi wakampeleka kule leba, akaa saa 6 ikafika bado, saa 7 ikafika bado, saa 8 bado, saa 9 bado, saa 10 bado, saa 10:05 akazaliwa mtoto wa kwanza wa kike. Saa 10 na dakika 10,
Sema wa kike. Wewe sema wa kike. Ah.
saa 10 na dakika 10 na dakika 10 akazaliwa mtoto wa pili.
Ehe. Saa 10 10 10. Ngoma ya pili.
Saa 10
Watu wameanza kumoja kwanza, kuna watu wameshashtuka kwa yaani wamesogeza. Ehe.
10:15
Saa 10 na dakika 15.
akazaliwa mtoto wa tatu.
Watu mwingine tena saa 10 na dakika na nusu akazaliwa.
Mtoto wa tatu. Kwa hiyo wote wakawa ni wa kike.
Watu wa kuangalia sasa hivi hapa.
Binafsi nikashtuka na kushangaa Mungu kwa sababu
Ngoja kwanza. Sasa hivi ni baba watoto wangapi?
watatu, mapacha watatu,
Wewe unadhania kupiga keyboard mwase luka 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 luka, alafu unakaa nyumbani kwako tu, naenda kanisani alafu unakalia benchi, mwanangu upati. Wanaomtumikiaga Mungu wanavukaga kwenye makubwa na mazito, sema fire. Mwanangu wewe una watoto ngapi?
watatu.
Ngoma draw. Mimi zangu za mpigo mpigo, lakini za kwako za chap chap.
Ya, nikamshukuru Mungu kwa sababu miaka 31.
Ngoja kwanza, una miaka mingapi? Alafu na watoto.
Watatu.
Lakini kuna mmoja hapa amejiwekea kipini. Nasubiria akafikisha miaka 20 nichukue kingine. Kaa hivyo na kipini chako. Kaa na kipini. Na wewe hapo unaotuangalia kwa njia ya TV, kaa na kipini chako. Kwa sababu nimeambiwa na dokta nikae mpaka miaka 7 afu nipate kingine. Utakitafuta sana. Huyu ana 33 mitatu papo kwa papo. Sema fire. Sasa nakasirika nini? Akitoe. Haya, endelea mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nilimshukuru Mungu kwa sababu matokeo yale yalikuwa ni surprise. Kwa sababu hata maandalizi ya kwangu ya kifedha yalikuwa yanajua mtoto ni mmoja. Lakini tunamtukuza Mungu kwa sababu kila jambo Mungu akiruhusu litokee, anaruhusu na utukufu wake ukuzunguke.
Amen.
Changamoto iliyotokea kwa watoto ni kwamba walizaliwa wana miezi 8 na siku 3. Biolojia inakataa kwamba mtoto akiwa na miezi 8 haishi. Yaani sayansi inakataa kabisa. Lakini walizaliwa na miezi 8 na siku ngapi? Na siku 3. Sasa tukamshangaa Mungu kwa sababu mtoto wa kwanza alikuwa na kilo 1 na gramu 1. Mtoto wa pili ana kilo 1 kamili na mtoto wa tatu ana kilo 1 kamili. Madaktari wakawasaidia, tunawashukuru Mungu sana. Hospitali ya Muhimbili na madaktari ambao wana upendo.
Aha.
Ukifika pale Mungu amekupa neema, wapo ambao kabisa Mungu anawatumia wanakusaidia.
Ambaye amewaandaa malaika wazuri.
Waliwasaidia wale watoto wangu kiasi ambacho sikuwa na fedha ambayo ingetosha kuendesha gharama za pale, lakini walikuwa wanawapendelea. Niseme waliwapendelea kwa sababu mtoto wa kwanza alizaliwa damu yake iko 16. Na mtoto akizaliwa na damu ya wingi huo wanasema muda wowote anaweza akafanyaje?
Kama
Akafa, kwa sababu kiwango cha damu kikiwa kipo juu, uwezo wa maji ndani yake unakuwa mdogo. Kwa hiyo wale watoto wamesaidiwa, Mungu akawasaidia madaktari wakawapa huduma, wakaweka kwenye oksijeni. Tunashukuru Mungu pamoja na gharama, lakini bado utukufu wa Mungu ulikuwa na sisi. Muhimbili tumekaa kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 tukatoka mwezi wa 10 tarehe 11. Tunamshukuru Mungu kwa sababu miezi hiyo yote mitatu ilikuwa ina ushuhuda. Ningesema kwa urefu, lakini pale Muhimbili pia pametengeneza jina kwamba ukienda una Mungu hata pale wanamuelewa Mungu wako.
sema amen.
Kwa Sababu wakati nakuwa naendelea kwenda kuona watoto, mke wangu aliwakataa watoto ndani ya siku 3, anasema hawa sio wa kwangu. Watoto walizaliwa bado macho hayajakamilika. Yaani bado macho yanaonekana ni tishu fulani, haionyeshi jicho. Kwa hiyo mtoto amezaliwa ni kama kiumbe fulani kinaendelea kukamilisha uumbaji, kipo nje tayari kishazaliwa. Nikiwa naenda kuangalia watoto,
Sema Mungu fundi. Yaani yale macho yalikuwa bado kama tishu tu.
yaani imefumba kabisa, haionekani.
Yamefumba kabisa. Lakini kama kanundu tu.
Yes.
Lakini alipokuwa anakaa kwenye ile mashine huko anaendelea kukua kwa uumbaji wa Mungu, anakulia kule, mambo yanabadilika.
Anaenda, yes, anaenda anafunguka, anaongezeka.
Lakini hiyo siri kubwa ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Upo kwenye mikesha, unapiga huku, unaenda huku, unahangaika huku, Mungu anafanya uumbaji.
Ya, anachoweza kusema ni kweli kwamba kilichonibeba mimi kupata huo ushindi ni kumtumikia tu Mungu. Ibada yangu ya mwisho ilikuwa ni mkesha fulani, tulifanya maombi ya kulala hapa. Tukawa tunalala hapa, unamlilia Mungu mwenyewe. Na mimi huo ndo wakati ulikuwa ni mkesha wangu, namuuliza Mungu, sasa ujauzito mbona unaleta shida? Nilikuwa ninalilia kwa sababu ya hicho kitu. Kwa hiyo wakati tuko pale Muhimbili, watoto walikuwa wameshazaliwa, lakini baadhi ya viungo havijakamilika. Mikono, vidole vilikuwa havijachomoza kabisa. Yaani vinachomoza, wako kwenye oksijeni pale. Miguu kuna namna ilikuwa bado kama imekaa ndani, yani haijaonesha kwamba ina jointi kwamba hapa ni futi na hapa ni paja. Yaani bado panaonekana ni kimguu kimoja kimechongamana hivi. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu huduma walioipata pale Mungu alisaidia, na bado uponyaji wa Mungu ulikuwa unaendelea kuwakamilisha pale pale. Siku ya kwanza mke aliwakataa akasema sio watoto wetu. Siku ya pili na siku ya tatu akawa anakamua maziwa, mimi ndo nayapeleka kule juu oxygen ambapo wamewaweka watoto wale njiti, na wapelekea manesi wanawamiminia kwenye vile vimirija vya kunywea. Mimi nikawa natiwa tu Mungu, namwambia Mungu nitie nguvu, kwa sababu hata mimi kuna wakati naogopa, nilitaka kukimbia. Maana watoto nilikuwa nawaangalia ni watatu, alafu huyu muonekano waliozaliwa nao unanitatanisha. Lakini Mungu alikuwa mkuu sana. Siku ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, huduma zilizokuwa zinaendelea nilikuwa nazipeleka mwenyewe. Mama watoto hataki kwenda. Mungu akanitia nguvu, lakini kilichonishangaza nikawa napata neema. Kila nikimpigia Bishop simu alikuwa ananiambia kuna malaika wako hapo, watoto watatoka salama. Sasa mimi alikuwa akiniambia hivyo, na mimi ile saa 10 ikifika muda wa kwenda kuona wale watoto, baba ndo anaruhusiwa kwenda. Na mimi nikifika pale nilikuwa naomba manesi, naomba niombe kwa ajili
Ya watoto.
Sasa pale pakageuka, mimi nikawa nasema malaika ambao nimeambiwa wako hapa, na mimi nataka wasaidie na watoto wengine, maana palikuwa kuna watoto kama 80 wamezaliwa na wao ni njiti kwenye kile chumba. Sasa wale wamama wengine walikuwa wanalia kwa sababu wengine, unajua kuna mwingine anapata ujauzito kwenye mazingira ya kutatanisha.
Yes.
Kwa hiyo hana mtu anayemsaidia kule, hata baba anaweza akakimbia. Kwa hiyo kwenye yale mazingira walikuwa wakija wamama wanasema, baba watatu, hebu omba na hapa kwa mtoto wangu na mimi kidogo kapate afya. Mtoto ni mdogo mpaka unasema mbona analingana na hata mkono ni mkubwa. Yaani unasema mtoto hatakuwa. Lakini tunamshukuru Mungu, kila nilipokuwa nikienda nikiomba, Mungu alikuwa anatusaidia. Pale tena pakatengeneza jina lingine kwamba tukifika pale Mungu anatutambulisha kama tunamtumikia. Haleluya.
Piga makofi. Sema Mungu avuka na Yesu Kristo.
Amen.
Wacha kutendea na wewe pia.
Kwa hiyo mimi nimesimama hapa, japokuwa niko peke yangu leo, lakini nitakuja na familia tukiwa tupo triple triple, sio double double. Mimi nimepiga triple triple, wengine wanapata double double, mimi nimepita. Kwa hiyo tutakuja tukiwa tuko pamoja na familia na mke wangu, kwa sababu wako hapo Kinyerezi. Leo tu sikutoka nao, maandalizi hayakuwa vizuri. Nikasema basi wacha niende, lakini nitasema madhabahuni kwamba kitu Mungu ametenda, watu waelewe Mungu wa madhabahu ya Vuka na Yesu Kristo bado anaishi na anatenda. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ninamtukuza Mungu kwa sababu nimepata ushindi, kwa sababu siri yangu kubwa nilitumika tu hapa kwa moyo wa kupenda, na Biblia inasema mtafuteni kwanza Mungu na hayo mengine yatazidishwa. Mungu amenizidisha kwa namna hiyo, utukufu ni kwa Mungu. Asante Baba kwa sababu umetubeba.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa tunataka tukutamkie juu ya watoto wako watatu. Kwa niaba ya watoto wako watatu.
Mtoto wa kwanza baba anaitwa Dr. Glory.
Sema Dr. Glory. Wewe acha kuloga, sema Dr. Glory. Pia hata mtoto mmoja kumbebea akawa pembeni yake mfano. Yes. Kaka bodyguard kidogo. Njoo basi hapa naye kwa sababu leo umevaa malaika.
Umependeza sana. Nataka kavuka na Yesu Kristo. Haya. Na shida gani? Njoo, tunataka tugeukie huko wasitusikie. Haya, wewe rudi huku sasa huku. Wewe hutaki kuonekana hata kwenye TV. Wewe sasa mkono wako usogee nyuma kabisa. Yaani wewe rudi tena hivi. Usionekane kwenye TV, uonekane mkono wako tu. Naomba kitambaa changu mara moja. Wako watendakazi wengi sana toka hapa mbele. Wako wengi sana. Mama karibu, karibu dada Neema. Haya, una shuhuda gani mtoto wa Mungu Yesu amekutendea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunipigania, maana ilikuwa sio kazi rahisi. Yaani kwa kweli, yani kabla hata haijafika ile siku yenyewe ya kujifungua, nilikuwa ninasema yani hapa nikienda kujifungua, yani hapa naenda kupoteza kabisa maisha yangu pamoja na kupoteza maisha yangu.
Unaenda? Ongeza sauti yako mna mic kabisa hapo juu tukusikie.
Yaani kupoteza maisha yangu pamoja na kiumbe aliyekuwa tumboni mwangu.
Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu, malaika
Malaika wa kuzalisha, eh?
sijui alimtumia mchungaji babangu hapa wa kiroho, sijui alijua, yaani sijui, lakini
Unajua ndio hivyo wanavyokuwa.
akanitia moyo, akaniambia mwanangu, wewe usijali. Baba mwenyewe anajua, anaelewa kilichokuwa kinatokea, maana
Kwa hiyo wewe ulijifunguaje huyo mtoto?
kujifungua kwa njia ya kawaida. Na
Kwa njia ya kawaida. Namkumbuka Neema alipokuja mara ya kwanza, alikuwa hoi, lakini alijifungua alipoenda hospitalini na akapata mtoto. Walikuwa wamekuwekea nini? Walikuwa daktari walikuwa wanasema nini damu?
waliniambia damu ni ndogo, waliniambia damu ni ndogo, kwa hiyo yani hatukuruhusu kabisa kuondoka nyumbani.
Hebu mic tukusikie vizuri.
Kwa hiyo cha msingi umpigie mama yako au ndugu yako alikuwa karibu naye, au kama
Hapo hospitalini.
kwa hiyo mimi nikachukua simu nikampigia mama, nikamweleza nilichoambiwa na daktari, nikamwambia siwezi kuruhusiwa. Kwa hiyo ikabidi mama naye afanye mpango.
Mama afanye mpango. Mike tukusikie vizuri basi. Unajua nyinyi mnaosoma chuo bwana mnatabu, mnaongea sana Kiingereza cha chini sana.
Mama afanye mpango ili kuokoa maisha yangu pamoja na mtoto wangu.
Ndio.
Kwa hiyo mama, namshukuru Mungu sana. Mama akafanya mpango huku nikawekewa damu ya ziada, yani ya hospitalini. Huku mama akitafuta watu. Na namshukuru Mungu ikafanikiwa. Sasa nikawekewa chupa ya pili kama
Ukawekewa chupa ya pili ya damu.
hiyo damu haikuendana na kwangu. Maana damu yangu mimi ni group B.
Wewe ni group B.
Group B plus. Kwa hiyo kama nikiwekewa damu tofauti, yani kama A au B negative, yani kuna tatizo nitalipata kama kichwa kitauma nini.
No.
Kwa hiyo nikawekewa chupa ya pili, nilijisikia kizunguzungu, kichwa kilikuwa kinaniuma, maana ile damu ya pale nahisi ilikuwa ni B lakini ilikuwa ni negative. So positive. Nikamwambia nesi, nesi akasema itatulia tu. Basi
Okay, sasa nini kikatokea baada ya kuwekewa damu? Hapo ulikuwa na tumbo lako.
hapo nilikuwa bado sijajifungua, ilikuwa ina miezi, yani mwishoni mwishoni yani.
Mwishoni mwishoni
Kabla haijafika na ile siku yenyewe.
ya kujifungua.
Kwa hiyo namshukuru Mungu akanifanyia, na babangu naye akaniombea, akanitia moyo. Sasa siku yenyewe
Umejifungua. Sasa mtoto anaitwa nani?
Lord.
Anaitwa Dorcas. Sasa wewe mbona umempa jina kubwa sana? Wewe atakuwa ni mshonaji wa nguo za watumishi, unakubali? Alafu wakina Dorcas walikufa, wakina Paulo wakaja wakatamka matamko tu na wakapona. Na mimi leo namtamkia apone. Sawa. Si walikuwa wanataka kumuua.
Na huyo alikuwa damu ndogo.
Kwa
Ongeza sauti watu wakusikia, alikuwa na damu ndogo huyo.
mimi hapa yani nimebeba ujauzito
Na wewe ni damu tu kila siku damu tu na huyo.
Damu kwa ndogo.
Leo tunakuongezewe nyingi mpaka imwagike nje. Haya, Doli njoo. Tatizo hapa Dar es Salaam, joto mnamweka madude mengi mpaka mtoto anakosa furaha. Doli njoo. Wangapi wanamuona Doli hapa? Wewe ambao unatafuta mtoto, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Nenda ukafanye research za kutosha, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Acha kulala. Mungu akupatie mtoto mzuri. Sema amen. Sema amen. Unaona naye amesema, sema tena amina. Wewe ulisema amina. Alikuwa anawaangalia. Sasa naomba tuweke mtoto wako mbele za Bwana. Sema amen. Haya. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante Mungu mwema, Mungu wa miujiza, Mungu wa ishara, Mungu wa matokeo. Ninamleta mtoto huyu madhabahuni hapa kuanzia leo. Ee Mungu uliye hai, ulichukua kopi ya mtoto huyu, ulichukua nafsi yake ukamweka ndani ya tumbo. Alikuwa umeshamuumba tokea misingi ya dunia na umemleta mahali hapa. Nami kama nabii muonaji, leo ninakutamkia kuanzia leo, jina lako na nafsi yako na nyota yako vikang'ae kama alivyong'aa mama yako, alivyong'aa babu yako, alivyong'aa bibi yako. Hautafilisika wala kupungukiwa, hautaibiwa wala kunyang'anywa, hautaonewa na majini wala hutaonewa na mashetani. Ninakutamkia kuanzia leo, hautalia kama wanaolia wao. Utakuwa ni mtoto wa kicheko. Yeyote atakayekubeba kwenye mapaja yake, yeyote atakayekubeba kwenye mgongo wake, yeyote atakayekubeba kwenye usafiri wake, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hautalia wala kuteseka. Kuanzia sasa hivi ninakutengenezea njia zako zote zikawe nuru na njia zako zikawe baraka. Matendo yako Baba yakatimizike kuanzia leo na kuweka huru. Ikiwa ni pumzi hii nimekuwekea ya hapa, utahubiri habari njema kwa mataifa yote, hautaishiwa nguvu, utakuwa shujaa na utasoma viwango vikubwa na vya juu zaidi, hautaishia njiani kuanzia leo. Haya, lete mafuta. Sasa wewe mwenyewe mvalishe wote kwa nini? Pigia Yesu makofi makubwa. Ukipata neema madhabahuni na mtoto anawekwa madhabahuni na anakuwa huru. Sema amen. Naomba nimlete mtumishi wa Mungu kwa ajili ya shuhuda, na yeye amekuwa ni shuhuda hapa. Tumalize kwenda nyumbani. Piga makofi kwa shuhuda ya pili.
Wa Mungu, sogea hapa.